Hatimaye mambo yameanza kunoga mitaa ya Msimbazi. Simba wameanza kufanya mambo yao kimya kimya, siku akianza kutambulisha vyuma basi nchi itasimama. Kuna mchezaji kutoka Senegali tayari amekwisha sema ndio kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Mara baada ya ukimya, hivi sasa wameamua kuifanya kazi kweli kweli. Wanataka kuja kuwashtua mashabiki wao, kuja kuwafurahisha mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba, lakini wale wapinzani wa Simba wajipange kweli kweli. Hiki ni chuma ambacho kinakuja kuifanya kazi ndani ya Msimbazi. Langu jina ni Alois Sagara, niko na Hassan Saddam, lakini kabla tujaenda kukiangazia chuma ambacho kimekubali kujiunga na Simba kutoka Senegal, ni kupitishe na kukumbusha kuwa kuna wakali wa kusambaza pool table. Hao si wengine ni Tanais, mabingwa kabisa hawa wanahusika na usambazaji na uuzaji wa pool table. Wanapatikana Mabibo Hostel karibu na Riverside hapa jijini Dar es Salaam. Lakini pia kuna mteja ambaye anaweza kuwa nje ya Dar es Salaam na anapenda pool table za Tanais, basi anaweza kuwapigia namba zao za simu zinapita hapo chini, wapigie Tanais, pool table yako utaweza kuipata. Pool table bora kabisa zinapatikana Tanais, hawa mabingwa. Na juzi kati bwana, weekend ya Hasani nilikuwa ninacheza pool table za Tanais kwenye kijiwe changu, kuna pool table ya Tanais, kwa tunasukuma zile kete, mambo ya kusukuma white
Naam. Pool table. Eh bana. Yes. Unaambiwa bana, mpira muda mwingine una stress, hata maisha yenyewe yana stress. Sasa unabidi utafute kitu cha kurelax.
sana sana.
Eh bana, anasema ya kurelax sehemu pekee ni kuchukua pool table ambazo za kisasa zilizotengenezwa kwa ubora.
Kutoka wapi?
Yaani Nice. Eh bana.
Huyu ni Hassan Saddam. Hassan Saddam, nimeanza kuwazungumzia Simba.
Ndio.
Kulikuwa kuna ukimya ambao upo.
Ndio.
Kuna taarifa zilikuwepo za awali ya kwamba Baraka Mwangosi amepitishwa baada ya kufanyiwa majaribio kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi.
Ndio. La Mapinduzi.
Sasa kuna mchezaji ambaye Simba pia wameenda kukamilisha dili lake.
Dili lake ndio.
Unajua baada ya Okello watu wanaanza kusema Simba wanaonesha nia ila hawafanikishi madili yao, wanakuwa na kuishia njiani.
Ndio. Ndio.
Ila kwa huyu mchezaji, ngoja kwanza nimjuze mtazamaji wa Data Sports ni mchezaji gani huyo.
Naam.
Eh bana, Simba wamefikia pazuri na mchezaji wa klabu ya Teungueth ya nchini Senegal, naye si mwingine ni Libasse Gueye. Kwa wale watazamaji na wafuatiliaji wa michuano ya CHAN ambayo ilifanyika kwenye mataifa matatu ya Afrika Mashariki kwa maana ya Tanzania, Kenya pamoja na Uganda, ilikuwa inajulikana kama Pamoja CHAN.
Uganda. Ndio. Ndio.
Huyu mchezaji aliweza kuitumikia timu ya taifa ya Senegali na hivi sasa ana umri wa miaka 22. Sio mwingine ni Libasse Gueye.
Gay.
Wapo ambao wanasema Gueye pia ni sahihi, lakini mimi wanapenda kutamka Gueye.
Ndio. Gay, ndio.
Huyu mchezaji Hassan Saddam ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa.
Ndio.
Michuano ya CHAN ambayo ilifanyika hapa Tanzania, Kenya pamoja na Uganda, aliweza kuibuka mchezaji bora kwenye mchezo wa Senegal dhidi ya Nigeria.
Na Uganda, ndio. Ndio.
Lakini pia ni mchezaji ambaye ameshawahi kwenda kufanya majaribio nchini Hispania. Anazungumzia klabu ya Valencia.
Ndio.
Alikwenda kule kufanya majaribio, baadaye akawa amepata majeraha, akawa amerejea tena nchini kwao Senegal. Ni mchezaji ambaye ana kipaji kikubwa sana.
Ndio.
Ni mchezaji anayecheza winga ya kulia, lakini pia anaweza kucheza kama kiungo. Sasa Simba wakipata kukamilisha dili hili watakuwa wamelamba dume, tunaweza kusema, kwa sababu mimi Libasse Gueye pia wakati nashuhudia michuano ya CHAN niliweza kumtazama, alikuwa amevalia jezi nambari 7 mgongoni.
Ndio. CHAN pamoja, ndio. Ndio.
Nikasema huyu ni mchezaji mzuri sana na ni European material, kwamba ni mchezaji ambaye anafaa kucheza barani Ulaya na sio ndani ya Afrika.
Kuna mfano nataka nikupe kabla sijaanza kutoa wasifu wake vizuri. Umetoa wasifu wake, lakini kabla sijatoa, kuna zile movie za Kihindi kama ushawahi kuzitazama.
Yeah.
Wakati ule nyewe mmekata tamaa, mnashangaa nini, ghafla Sterling anatoka anakuja analeta nini? Analeta matumaini. Nilikuwa naizungumzia upande wa Msimbazi. Wakati wao wapo kimya, kumbe wao wanaendelea kuandaa mashine taratibu taratibu.
Siku zote wanasema mnyama uwindaji wa simba huwa ni uwindaji wa kimya kimya, lakini wenye makini.
Ndio. Kimya kimya, yes.
Yaani winda anapoingia mawindoni simba kuwinda, yaani kufanikisha jambo lake huwa ni asilimia kubwa zaidi, kwa sababu anakuwa na umakini wa hali ya juu.
Ndio. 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 Bwana, umemzungumzia vizuri Libasse Gueye.
Ya.
Yes, huyu ana miaka 22, amezaliwa tarehe 5 Julai tarehe 5. Kwa hiyo unamuona kabisa ni kijana mdogo, unasema damu bado ni mbichi.
Changa.
Yes, tumemzungumza, umeanza vizuri katika michuano ya AFCON, ndo aling'aa zaidi unaweza kusema kwenye michuano ya CHAN, kumradhi, michuano ya CHAN iliyofanyika hapa Tanzania ambayo ilikuwa ni michuano ya 2024 lakini ilichezwa mwaka 2025.
Michuano ya CHAN ya na 5,
Yes, huyu alicheza mechi 6 za AFCON, alifunga goli 2 na alitoa assist 2 ya CHAN hiyo ambayo ilifanyika hapa Tanzania na alifanya vizuri zaidi.
kwa maana ya michuano ya CHAN.
Ukiangalia makuzi yake, mengi ni Hispania, ndiyo alianza Kwenye academy ya Padetivo ya huko nchini Hispania ndiko alipopata mafunzo yake. Baadaye akarudi Senegal katika academy ya kwao na akaendelea kucheza. Tunavyomzungumza kwa sasa anashiriki ligi ya kwao katika timu ya Teungueth. Tukimzungumza katika msimu huu tangu uanze tayari amecheza mechi 11. Kwenye mechi 11 hajafunga goli lolote bali ametoa assist 2 akiwa amecheza dakika 761. Huyo ndiye Libasse Gueye. Tukimzungumza sasa maisha mazima akiwa na Teungueth pale amecheza mechi 23 ambayo tunaanza mwaka msimu wa 2025 mpaka sasa tunavyomzungumza. Kwenye hizo mechi 23 amefunga goli 7 pekee.
Hapo tunazungumzia yale mashindano yote sasa.
Yes, mashindano yake yote, yes, akiwa na assist 5. Kwa huyo ndio Libasse Gueye. Endapo klabu ya Simba dili lake litakamilika vizuri pasina bla bla ambazo zipo, kuna mna tunazisikia mara tulimtaka fulani ikawaje. Endapo dili lake litakamilika, klabu ya Simba watakuwa wamelamba dume kweli kweli.
Dume
Alafu na tumeona wachezaji wa Senegal, ukiona mtu mpaka anaitwa katika national team ya Senegal, haijalishi ni wachezaji wanaoshiriki ligi ya ndani. Kumbuka wale matili tunasema wana wachezaji wengi matilio. Alafu umezungumza vizuri usema hii ni Ulaya matilio. Kwa ukiangalia tu makodhi yake ni nchini Hispania, ameshinda kufanya majaribio katika klabu ya Sevilla kama ulivyozungumza vizuri. Bado alikuwa na tetesi za kwenda katika klabu ya Ufaransa ya Metz.
Ya Metz.
Kwa hiyo unamuona ni mchezaji klasi yake. Kwa hiyo unapomzungumzia Libasse Gueye, endapo dili lake litakamilika ndani ya mitaa ya Msimbazi, huenda wana Simba watalamba dume.
Msimbazi.
Hizi kelele tunazozisikia hizi lawama, mara wanaanza kusikia taarifa za Jean Charles Ahoua anaondoka, ambaye tuliweza kusema ndo timu ilikuwa inacheza ikimzunguka yeye msimu uliopita chini ya Davis Fadlu. Kwa hiyo ina maana msimu huu tunatarajia yeye ndio inaweza inamzunguka yeye, kwa sababu kumbuka huyu ni winga ambaye muda mwingi anapenda kukati inside, wengi wanaingia ndani na kuna muda mwingine anaweza akacheza kama attacking midfielder. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri, endapo dili lake litakamilika, wana Msimbazi watarajie kuwa wamepata mchezaji mwingine mwenye claim ya hali ya juu. Unaweza kusema ni Ulaya material, national material. Unajua mchezaji mpaka anaitwa kwenye timu ya taifa kama Senegal, unakuwa sio mchezaji wa kawaida, kwa sababu Senegal tunaweza kusema ndio ina wachezaji wengi. Alafu kiangalia, tulishawahi kuzungumza siku moja nikamwambia swala zima la academy, kama unakumbuka, wana ile youth generation ya pale Generation Foot, yes, inazalisha vipaji vingi vikubwa na ikishavizalisha huwa inavipeleka nje.
Kwa maana Generation Foot.
Kumbuka hii Generation Foot Youth ina ushirika na Metz ya nchini Ufaransa. Kwa wachezaji wengi unakuta wanapata sana experience kutoka Ufaransa, alafu wanakuja kurudishwa nyumbani kwa Senegal.
Senegal.
Kwa hiyo unakuta, kwa hiyo ukizungumza material mchezaji anayetoka Ufaransa, Senegali ni wachache sana kwa wakaja huku wasifanye vizuri. Unaweza kwa mfano tu akafuata njia za Pape Ousmane Sakho ndani ya klabu ya Simba, ujio wake hamna alikuwa anamfahamu, lakini alipokuja ndani ya Simba namba zake zilimfanya afanyeje ajulikane. Na kumbuka alifika katika level ya kuwa mchezaji ambaye alichukua kiatu cha goli bora kama unakumbuka vizuri katika michuano ya nini ya CAF.
Umezungumza kuhusu academy za Senegali na kuzalisha vipaji vikubwa sana.
Ndio. Ndio.
Kuna academy mbili ambazo ni maarufu sana, lakini pia umaarufu wake haujaja bure bure, bali ni umaarufu ambao wameupata kwa kuzalisha wachezaji ambao wamekwenda Ulaya na wakafanya vizuri zaidi.
Ndio.
Tunamzungumzia Libasse Gueye, yeye hajapita Generation Foot ambao alitoka kina Sadio Mane, bali yeye amepita kwenye academy moja inaitwa Diambars.
Ndio. Diambars, ndio.
Ukizungumzia Diambars pia ni mojawapo ya academy ambayo ni maarufu pale nchini Senegali na ni kubwa pia.
Senegal, ndio.
Tunazungumzia Generation Foot pamoja na Diambars ambayo ndio imemkuza huyu mchezaji Libasse Gueye ambaye anahitajika ndani ya klabu ya Simba.
Ndio, ya klabu ya Simba, ndio.
Sasa ukitazamia nafasi anayokwenda kuicheza yeye au anaoicheza Libasse Gueye ni nafasi ya winga wa kulia, lakini pia ambaye anaweza kucheza eneo la midfield kwa maana ya attacking midfield kwa maana ya namba 10.
Ndio.
Eneo la kulia tukisalia pale, tukizungumza namba 10 kuna Jean Charles ambaye yeye tayari tuseme ashafunguliwa mlango wa exit kwamba anahitajika kuondoka ndani ya Simba, watafanya replacement ya mchezaji pale.
Ndio. Ya klabu ndani ya Simba, ndio.
Sasa tukibaki kwenye eneo ambalo ni eneo mama la Libasse Gueye kwa maana ya winga wa kulia, yuko Kibu Dennis, yuko pia bwana mdogo Ladack Chasambi.
Ndio. Ndio. Ladack Chasambi, ndio.
Kibu Dennis amekuwa akistruggle, nadhani tushawahi kukaa hapa tukazungumza tukasema Kibu Dennis huyu bado hajaonyesha kitu, yani kumekuwa kama kuna Kibu Dennis wawili, Kibu Dennis wa kimataifa na Kibu Dennis wa hii michezo ya ndani ambaye amekuwa hana mchango mkubwa sana ndani ya timu.
Ndio. Ndio.
Sasa analetewa mtu ambaye very talented, ana skills, anatengeneza magoli, lakini pia hata kufunga.
Ndio.
Tusimjaji Libasse Gueye huko alikokuwa.
Alikokuwa, ndio.
Ukute timu alokuwa anacheza ya Teungueth ni timu ambayo kwanza haicreate nafasi, haifanyi nini, na kwa nafasi yake anayoicheza yeye, kwa sababu tunapozungumzia mchezaji anayecheza upande wa kulia kwa maana winga wa kulia, alafu anatumia mguu wa kushoto, Tunawatem kwenye makundi mawili kwamba kuna inverted wingers na
Ndio. Ndio. Inverted
kwa maana ya mawinga wa kizamani wale hapa tunawazungumzia, yeah, traditional wingers.
traditional Traditional wingers, ndio.
Hapo tunamzungumzia mtu kama Antonio Valencia, alipita Manchester United, Yule alikuwa ni traditional winger kwamba yeye yani lengo lake kubwa sana akishafika juu ni kupiga cross.
Antonio Valencia, ndio, yuko Real. Ndio. Ndio.
Lakini tunapomzungumzia Libasse Gueye, yeye anadondokea kwenye kundi la pili ambalo ni inverted winger, kwamba ni mtu ambaye anacheza upande wa kulia, anatumia mguu wa kushoto, ana cut in au ana invert kuingia ndani ili aweze kushuti, na mara nyingi wamekuwa na ability kubwa sana ya kushuti kutumia huo mguu ambao unakuwa ni strong kwa maana ya mguu wa kushoto.
Ndio. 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 Ndani, ndio. Ya kushuti, wa kushoto, ndio.
Hapa tunamzungumzia mchezaji hata pia Elie Mpanzu anatokea kushoto, lakini amekuwa akikati na kushuti kupitia mguu wa kulia.
Ndio. Wa kulia.
Kwa hiyo Kibu Dennis asipokaa makini ataipoteza nafasi yake mazima na pengine anaweza kuondoka ndani ya Simba, kwa sababu huyu Libasse Gueye ni mchezaji ambaye ana vitu vitu kama unavyofahamu, wana Lunyas, mashabiki wa Simba wanapenda vitu vitu pia skills, kwa maana ya skills yuko nazo, lakini pia ana kasi na ana maarifa ya mpira.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Kibu Dennis asipokuwa makini, naiona nafasi yake inakwenda kupotea moja kwa moja kwa Libasse Gueye, ila cha kuombea ni kwamba kile kipaji ambacho yuko nacho Libasse Gueye aje kukiendeleza ndani ya Simba, aendelee kufanya makubwa zaidi akiwa ndani ya Simba.
Hapo sasa ndo tunarudi kwenye ile gambling. Kila siku tunaendelea kuizungumza. Huku tumemzungumza vizuri Libasse Gueye akiwa na Senegali, namba zake ni nzuri, zinakushawishi. Una maana hata ukienda sokoni ukitazama namba zake zinakushawishi kumsajili kama mchezaji. Na kwa sasa Simba wanahitaji, yani saizi Simba tena hawahitaji maneno bla bla mara mchezaji ni mzuri. Yani sasa wanataka utakapokuja saizi unakuja kuisaidia, kwa sababu saizi unaweza kusema maji ya Simba tayari yamefika shingoni. Kwa muda wote anaweza kazama. Matumaini ya Simba ni hizi sajili zitakazoingia. Kumbuka na mechi ngumu, unaweza sema ni mechi ngumu mno ambayo itatengeneza hatima yake kimataifa katika msimu wa mwaka 2025 26.
26.
Kwa hatima yake ipo katika mechi dhidi ya Esperance de Tunis ambazo ni mechi hizi mechi mbili.
Mbili.
Nilishakwambia mapema, ili Simba apate matumaini ya kuona kwamba anaweza kafanya chochote kitu kwenye mechi dhidi ya Esperance de Tunis, hakikisha anapata alama 4. Yaani kwa target yake hakikisha anapata alama 4.
Tuassume anaenda ugenini anapata alama 1 kwa mazingira ya Uarabuni Alafu akija hapa Benjamin Mkapa, Esperance de Tunis aache alama 3 ili kwenye michezo miwili ya Simba dhidi ya Esperance avune alama 4.
Ndio. yoyote yale. Ndio. Aache alama 3. Ndio hicho ambacho nikwambia, hiyo ndio itampa matumaini ya klabu ya Simba. Na kwa wachezaji alionao ndani ya Simba kwa sasa, tukianza na golikipa, tunaenda ni uhalisia kwamba kwa sasa Simba hana golikipa nambari 1 kwa sababu Musa Pimbi ni Kamara yuko nje, lakini kuna taarifa kwamba wanataka wamuondoe kwenye mfumo wamlete golikipa mwingine wa kigeni.
Namba 1 Mwingine, okay.
Kwa hiyo nazo ni taarifa bado hazijawa na urasmi wa kumletea mtazamaji wa Data Sports kwamba sasa klabu ya Simba tayari washaingia sokoni, lakini swala la kuingia sokoni wameingia muda mrefu kumtafuta golikipa ambaye atakuwepo kushikilia. Kumbuka na golikipa namba 2 naye hayupo. Kwa hiyo tunapozungumza golikipa namba 3 ni Hussein Abel, ambaye naye Hussein Abel tumeweza kumshuhudia kwenye mechi za Mapinduzi, tumeona udhaifu wake.
za Mapinduzi.
Kwa hiyo ina maana kama wataenda kuchukua ile mikanda, kumbuka Azam wanatunza ushahidi, wakienda wakapitia ule ushahidi wakamtazama golikipa wale naye watatu, wanajua wakasoma weakness zake. Tunarudi upande wa mabeki, tumewaona wapo wa klabu ya Simba. Uende kwenye swala la idara ya beki uweze usiongee sana kwa sababu tayari waliopo wameprove, ukiachana Shabuka Ramoya ambaye naye amekuwa na makosa ya mara kwa mara. Tunarudi upande wa kiungo, lakini inapokuja sasa swala la mbele la viungo na washambuliaji, hapo kwa upande wa Simba bado hawajafanyaje, hawajatoa numbers. Kwa hiyo endapo Libasse Gueye ataingia na akafanya vizuri chini ya mwalimu, kumbuka mwalimu kwanza naye bado ni mpya, Bado wameongeza kocha mwingine msaidizi, ukimwacha Matola naye ambaye bado wametuacha kwenye black, hatujajua yeye naye anaendelea
Mpya pia. kwa maana ya Christopher huyo ametambulishwa leo.
Kwa hiyo naye hatujajua naye atakuwa ni kocha msaidizi wa tatu. Kwa hiyo ina maana mpaka tunavyoenda kuzungumza, klabu ya Simba kwa sasa inahitaji mchezaji atakayekuja, sio tena kuja. Ndio maana akasema saizi Simba haitakiwi kuleta mchezaji kwa ajili ya majaribio. Yaani inatakiwa unaleta mtu ambaye akifika, ikiwezekana ni swala labda tumuhesabie tu ni wiki moja, wiki mbili, hakikisha ameingia kwenye mfumo na aanze kutoa kila ambacho Simba wanakihitaji. Yaani kwa sasa kama leo umeanza kusikia story kama mashabiki sasa hatutaki tena kwenda viwanjani. Kwa ina maana kama wale mashabiki wakubwa wakianza kuwashawishi, kumbuka wale wale ndio viongozi wanaoongoza matawi, wale wale mashabiki wakubwa wengi wanaingia uwanjani sema mimi leo naenda kumwangalia labda mashabiki wale wanaojulikana maarufu wa klabu ya Simba. Kwa leo kama wale mashabiki maarufu akisema sisi kuanzia leo hatuendi kiviwanjani kwa sababu timu yetu haifanyi 1 2 3, kwa ni nafasi ya viongozi sasa kucheza na akili. Sasa hizi mashabiki wamegoma, kumbuka tunatarajia mapato yao watuletee mapato, wasipokuja uwanjani Fanyaje? Ndio hizi sasa sajili ambazo unaiona. Mfano kama sajili ya Libasse Gueye ikiingia ni sajili moja nzuri na bora endapo itafanya vizuri. Ndio tunarudi sasa ikiklik kwenye mfumo wa Steve Barker, wana Simba wanafikiri watakuwa wamelamba dume lingine ambalo linaweza likawafikisha kwenye nini, nchi ya ahadi, ambayo nchi ya ahadi yao ipo siku mbili tu. Na kukumbusha mechi ya marudiano dhidi ya kwanza dhidi ya Esperance de Tunis ugenini na nyingine ya pili ya Benjamin Mkapa. Alafu wakina Petros de Luanda na Stade Malien itakuwa ni baada ya hapo kumaliza hii sasa itakuwa ni kitu kingine kama ilivyo Yanga kwamba tukishafika group stage the rest will be the what? Will be the history.
Ndio maana nikajaribu kuangazia nafasi ya Kibu Dennis ambaye alikuwa ni regular starter ndani ya kikosi cha Simba, ila ninavyoona wanavyomtaka huyu mchezaji Libasse Gueye ni kwamba Simba wanajiandaa kuishi maisha bila ya Kibu Dennis, na ndio maana wameopt kwenda kumchukua talented player kama Libasse Gueye. Huyu Libasse Gueye amewahi kuchukua tuzo ya mchezaji bora kwa wachezaji waliokuwa chini ya umri wa miaka 23 pale nchini Senegal, tuzo ambayo yani inahusanisha wachezaji wote wa raia wa Senegali ambao wanacheza soka walioko chini ya miaka 23 ndani ya Afrika hata nje ya mipaka ya Afrika. Libasse Gueye aliweza kuichukua tuzo hiyo mwaka 2023 na alimshinda miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na nyakati bora sana wakiwa na timu ya taifa ya Senegal kwenye michuano hii ya AFCON. Hapa tunamzungumzia Iliman Ndiaye. Huyu anacheza klabu ya Everton, alipambana pamoja na Libasse Gueye. Libasse Gueye akachukua tuzo mbele ya Iliman Ndiaye. Kwa hiyo naona ni kipaji ambacho ni kipaji ambacho ni kikubwa sana, sio cha kubatisha. Mimi mwenyewe nilimtazama nikasema hii ni mali. Sasa kama Simba watafanikisha kumpata Libasse Gueye, aise itakuwa ni sajili ambayo mimi sitakuwa na mashaka nayo, ila factors zingine ambazo zitapelekea Libasse Gueye asifanye vizuri
hizo sasa tunaziacha nje.
Lakini kwenye kipaji kama kipaji aliokuwa nao, mimi sina mashaka naye hata kidogo.
na uwezo
Pengine tumalize tufunge mjadala huu, tuwaachie na watazamaji wa Data Sports wao pia watie maneno, watueleze Libasse Gueye kweli Simba akifanikisha atakuwa amepata mali au atakuwa amepigwa kama sajili nyingine.
Mimi nakubaliana na wewe kwamba Libasse Gueye ni mali endapo kiklik ndani ya Simba mambo imeisha hapo, zile kelele huenda zikapungua.
Endapo Libasse Gueye ataklik kwenye mfumo wa Simba, atatoa vitu ambavyo wana Simba wanapenda kuviona, basi kelele zitapungua, kelele za mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba. Ila mimi binafsi naomba ni kudeclare ya kwamba ninaamini juu ya kipaji cha Libasse Gueye na sina mashaka naye. Endapo atashindwa kufanya vizuri, basi zitakuwa ni sababu nyinginezo ambazo pia zimewahi kupelekea na kuathiri baadhi ya wachezaji waliokuwa na vipaji vikubwa sana kutoka eneo moja kwenda eneo jingine na wakashindwa kudeliver. Langu jina ni Alois Sagara, nilikuwa na Hassan Sadam, nyuma ya kamera ni Mr. Pako. Anasema Libasse Gueye pia anamkubali sana.